Siku za hivi karibuni hospitali ya Amana ilitrend sana, na sababu ilikuwa yule mama ambaye alikuwa akiwapa joto watoto njiti, na dokta pale ameeleza kuhusiana na namna ambavyo hospitali ya Taifa Muhimbili imepata vifaa vya kutosha ambavyo vinahudumia watoto njiti. Sasa ningetamani tuanzie hapo kwako pale Amana, hali kwa sasa ikoje kuhusiana na hivi vifaa ambavyo vinahudumia au vinasaidia watoto njiti?
Awali ya yote, kwa niaba ya watumishi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana pamoja na watumishi wote wa hospitali za rufaa za mikoa, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na njema aliyoifanya katika hospitali zetu za mikoa. Kama unavyosema na wengi walivyoshuhudia, mambo mengi sana yamefanyika katika sekta ya afya, na sisi hospitali za rufaa ni moja wa wanufaika wakubwa sana. Kama unavyojua, hospitali za rufaa ni wachezaji wa kati. Sisi tukiharibu hospitali za taifa na kanda zinapata shida, na pia tukiharibu hospitali za ngazi ya msingi zinapata shida. Katika kipindi cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, cha kwanza amejenga nidhamu ya uhalisia, hakuna nidhamu ya uoga. Na panapokosekana nidhamu ya uoga, ubunifu unaongezeka. Kwa hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana ni moja ya hospitali ambazo zinasifika sana katika kitengo cha watoto njiti. Kitengo chetu kinahudumia takribani watoto 100 kwa wakati mmoja. Na hawa watoto 100 wanakaa kwenye vile vitanda vidogo vidogo, na wauguzi wanajitoa sana. Na katika kuwahudumia hawa, wako wengine ambao wanapoteza wazazi wao, wengine wanaokotwa, wanafikishwa pale. Kwa wale watoto walikuwa wanakumbatiwa na wauguzi wenyewe, licha ya kuwahudumia walio kwenye vile vitanda vidogo vidogo, wanakumbatiwa na wauguzi. Ilipofika wakati ambapo kuna mtoto ametelekezwa na mama yake na wauguzi wakawa wanakumbatia, wakafika mahali wakaona watafute namna ambayo wanaweza kuishirikisha jamii. Kama jinsi ambavyo unasema ubunifu unakuwepo pale ambapo kuna amani na hakuna nidhamu ya uoga. Basi wakampata Bi Mariam akafika akajitolea pale, kwa sababu kumudia mtoto kwa njia ya kangaroo ile ya ngozi kwa ngozi, anaongezeka ukubwa kwa haraka zaidi uzito wake, lakini pia mama anaweza kuona kama mtoto amebadilika akamsaidia. Na kwa kutumia ubunifu huo, hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana kati ya hospitali 60 barani Afrika ambazo zinapimwa kwa kufuatiliwa vigezo vya kuhudumia watoto wachanga hawa na watoto njiti, hospitali yetu inaongoza kwa kuwa na vifo vichache kuliko hospitali zote 60 katika bara la Afrika. Mafanikio yote haya ni yote sababu ya Mheshimiwa Rais, sababu ndiye mbeba maono wa sekta yetu ya afya, na kweli sekta ya afya iko moyoni mwake. Kwa hiyo tunajivunia na watu tunafanya kwa hari kuhakikisha kwamba hatuwezi kumwangusha mama. Na unaona hata walipofanya ubunifu ule, mama mara moja alifika, alituma ujumbe pale, na Bi Mariam akashikwa mkono pamoja na wauguzi wote na wale wote ambao walileta ubunifu ule. Kwa hiyo tunajivunia. Hiyo imefanyika katika RRH ya Amana. Lakini yapo mengi sana ambayo yanafanyika katika hospitali za rufaa za mikoa. Kwa mfano tukizungumzia hospitali ya rufaa ya Dodoma, iliibuka ni hospitali kinara katika upasuaji wa mifupa duniani kwa kutumia mifumo na taaluma ambayo inatoka Marekani. Kwa kushindanisha hospitali zote duniani, hospitali ya Dodoma ya rufaa iliibuka kinara. Ukizungumzia swala zima, ukija kwenye hospitali kama Mount Meru, mnakumbuka miaka ya nyuma kule kutokea ajali kule Manyara ya watoto, wengine wakapelekwa mpaka Marekani kutibiwa. Lakini siku za usoni kumetokea ajali tena pale pale Arusha. Wengi wamefariki, wengi wameumia, lakini hatukusikia watu wakipelekwa Marekani au nje ya nchi. Wataalamu wako pale Mount Meru wametulia, wakawahudumia wale wagonjwa, tukasikia sifa kila mahali kwamba sasa sekta ya afya imeimarika. Siku za karibuni tu, nadhani wiki iliyopita, kulitokea swala la kung'atwa na mbwa wa kichaa hospitali kwenye eneo la Kinondoni. Zamani ilikuwa kujipanga kwa ajili ya magonjwa ya dharura, yale mambo ambayo hayatabiriki, ilikuwa ni nadra sana. Mtu akiumwa na mbwa inabidi azunguke hospitali karibu 10, 20, anatafuta chanjo ya kichaa cha mbwa. Na chanjo zile iko chanjo na iko pia dawa ya kuzuia madhara kwa wakati ule ule kwa haraka. Na haikuzuia madhara inabidi itolewe dawa mara moja, kwa sababu mwili unatumia karibu siku 14 kujenga kinga yake. Kwa lazima apate dawa mbili. Wenzetu wa Mwananyamala wameumwa watu 27 wamefika pale. Siku hiyo hiyo wamepata dawa ile, wamepata na chanjo pale pale Mwananyamala.
Kwa hiyo mnaweza kuona jinsi ambavyo sasa sekta imejipanga kiasi kwamba hata katika kupambana na magonjwa ambayo ni ya milipuko na yale yasiyotarajiwa tunafanya vizuri. Kwa sababu tunazungumzia hospitali zote za rufaa. Tunapozungumzia swala la hospitali kama ya taifa ya Muhimbili, Benjamin Mkapa, hospitali za kanda, wenzetu imefikia mahali imebidi sasa wajipange upya. Kwa sababu yale swala kwamba wagonjwa wanapelekwa wa upasuaji wa hernia, sijui upasuaji gani wa uzazi, kiasi kwamba madaktari bingwa walikuwa wanaachia wale madaktari wa kawaida kufanya. Sasa imebidi wajipange kwa sababu rufaa haziendi tena. Rufaa zinazokwenda, ukiona rufaa inakwenda Muhimbili, inahitaji bingwa bobezi kweli. Kwa lazima bobezi afike pale amuone. Umeona wenzetu sasa wamefikia mahali pa kusema sasa lazima tufanye upandikizaji wa figo. Maana wasipofanya upandikizaji wa figo, wagonjwa wa kawaida wale wa upasuaji wa kibingwa wa kawaida sasa hawafiki tena kwao. Kwa mama amewezesha sekta sasa imejipanga vizuri. Kila mmoja anafanya sehemu yake. Wewe wa taifa unafanya yale mambo ya kitaifa ya kibingwa bobezi, sisi wa rufaa tunafanya ya rufaa haswa, na wale wa kanda wa chini ngazi ya msingi wanafanya ya kwao. Ndio maana unaona hata sasa wanasema vifo vya kina mama vimepungua kutoka 556 miaka kadhaa iliyopita 2017 mpaka kufikia vifo 104 kwa vizazi hai 100,000. Hii ni kwa sababu mama ameichekecha sekta na sekta imetulia sasa.
Okay. Asante sana. Nadhani tunastahili makofi hapo. Sawa, tukiendelea kusalia kwako Dr. Bryceson, daktari pale yeye ameeleza kuhusiana na huduma za kibingwa ambazo zinatolewa katika hospitali ya Muhimbili. Ningetamani pia kufahamu katika hospitali ya Amana ni huduma zipi za kibingwa zinazotolewa pale kama zipo.
Sisi kama hospitali ya Amana kwanza tunajivunia, tunajiita super brand kwa sababu ni hospitali ambayo iko katikati ya jiji. Ni hospitali ambayo inatembelewa na watu mbalimbali. Kwa sisi zaidi ya kuwa na madaktari bingwa 32 ambayo ni hospitali ambayo ina madaktari bingwa wengi kuliko hospitali zote za rufaa Tanzania, 32. Tuna madaktari bingwa bobezi zaidi ya 4. Tuna daktari bingwa bobezi wa moyo, kuna bingwa bobezi wa mambo ya mfumo wa damu, wako wataalamu wa mifupa. Kwa hayo mambo yote tunayafanya. Kwa hiyo tuna huduma za madaktari bingwa wa masikio, pua na koo, madaktari bingwa wa meno tena wawili. Tuna madaktari bingwa wa uzazi akina mama wako 5. Madaktari wa watoto wako 5. Madaktari wa mifupa tuko wawili, mimi ni mmoja wapo. Madaktari wa upasuaji wako 4. Madaktari wa magonjwa ya ndani wako 5. Kwenye kila sekta tuko vizuri. Kwa huduma hizi zaidi ya hapo pia tuna daktari bingwa wa mambo ya mfumo wa mambo ya figo. Kwa huduma za dialysis ni hospitali ya kwanza ya rufaa kwenye upande wa Dar es Salaam kuanza huduma za dialysis tangu 2022 tulianza huduma ya dialysis pale. Na inatolewa na wataalamu wa ndani. Na siku zote wagonjwa sasa wanasema, unaweza kuona wagonjwa wanaweza kuhama kwenye hospitali hata binafsi, wanakuja pale Amana, wanapata huduma na wanasifia. Kwa namna hiyo basi, sasa hivi hospitali ya Amana tumefika mahali ambapo tunawasiliana na wateja siku kwa siku. Ukija kupata huduma Amana, utatumia ujumbe, umeonaje huduma zetu? Hiyo imetusaidia kupunguza malalamiko. Mwaka 2021 kwa tunapokea malalamiko 168 ndani ya mwaka ule ambaye yameandikishwa kabisa. Mwaka 2022 tukapokea 98 na mwaka jana tumepokea 76. Sasa hii malalamiko ambayo yanaletwa sio malalamiko tu, mtu analeta lalamiko lakini anatoa na ufumbuzi, nadhani hapa mngefanya 1 2 3. Kwa inaonyesha kwamba sasa hivi watu wa kwenye eneo letu nao wanaona kabisa kwamba wao ni wamiliki wa hospitali. Sio kwamba ni wakutupa tu lawama, hapana. Wanaona sasa wao wana wajibu nao wa kushiriki kuleta mabadiliko katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hatukatai malalamiko, tunayatamani kwa sababu ndio fursa ya sisi kujijenga na kuona ni wapi bado hatujaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ndio hali ya Amana kwa sasa.
Asante sana, naomba makofi kwake. Naomba niulize, kichwani kwako kuna notebook wewe umeandika pale? Hongera kwa hilo.